Mungu ni mwema. Dini ni upendo. Siku zote nimekuwa nikifundisha kwamba dini ni upendo. Sasa watu wanataka kututenga, watu wanataka kuleta udini, ukabila. Dunia iko hivyo. Sisi ni wamoja, sisi ni Waafrika. Dini zimekuja tu, tumeletewa dini hizi. Hizi dini hazijashuka kutoka mbinguni, ni watu walituletea vitabu, tumeviamini, basi vinaanza kututenga mpaka unakuta mtu anamuua hadi Mwafrika mwenzie kwa sababu ya dini. Unakuta mtu anamtenga ndugu yake kisa dini, haongei naye mpaka anazikwa. Kwa ni mambo ya kutisha sana, lakini sisi ambao wengine tumeamua kutoka nje ya boksi, tunaangalia kwa upana mambo kiumbali na kiundani zaidi, utakuja kugundua kwamba dini ni upendo, na kama dini ni upendo, huwezi ukamchukia Muislamu, huwezi ukamchukia Mkristo, huwezi ukamchukia mtu yoyote. Ndio maana mi sieleweki na sitakubali kueleweka, kwa sababu siku nitakayoeleweka tu ndo utakuwa mwisho wangu. Tawavuruga mpaka naondoka dunia.
Kama mtumishi. Nimeshazungumza na nyinyi mara mingi kupitia watu.
Umeshaoa tayari?
Hapana, sijaona.
Inabidi uoe sasa, kwa sababu naona roho ya masturbation inakutesa.
Ndio, nimesema ukweli, umeongea ukweli kabisa.
Mm? Unajichua sana, yani unajichua sana. Sasa hiyo itakuharibia utumishi wako, lakini pia itakuharibia macho yako ya kiroho, sababu unapokuwa unajichua vile, manake huwezi ukajichua bila kuwa unaangalia ma video ya watu wako uchi na nini. Kwa hiyo inakuharibia utumishi wako ambao Mungu ameupanga kwa ajili ya future yako.
Ndio dada.
Kitu kingine unafanya vitu haviendi, hakuna kitu unashika mkononi kinakaa, kila unachokifanya hakiendi mkononi. Kwenu ni masikini, wanakutegemea na plani zako sio kwenda South Africa. Plani yako ilikuwa unataka kwenda Ulaya, hizo ndo plani zako toka zamani, lakini kila ukijaribu mambo yanagoma. Kinyozi ni nani? Kinyozi wa kunyoa nywele
Anaitwa Edi Nani.
anaitwa sasa inabidi na yeye pia aombewe dawa, kwa sababu unaona it's like kama anatafutwa, kuna watu ambao wana plani mambo mabaya juu yake. So mimi nitakuombea na mambo yatafunguka. Bwiza ndo nini?
Na
Bwiza, Bwiza
Bwiza ni nyumbani, lakini mimi nilizaliwa Nyakabiga, ni karibu na Bwiza.
ndo nyumbani.
Ndio.
Aya, sawa basi, kama uko South Africa alafu naweza nikakutajia mpaka nyumbani kwenu, basi elewa prophet wa Mungu anaelewa kila kitu. So mimi nitakuombea alafu kila kitu kitakuwa sawa. Sawa brother?
Naomba deliverance.
Haya,
Nisha tafuta watumishi mara mingi ndio nipate deliverance.
sawa, haina tatizo.
Nishachoka na hii masturbation sana.
Mungu atakusaidia. Father, I pray in Jesus name. Mungu akuondolee mabalaa yote, akuondolee kila aina ya nguvu za giza zinazokufuata kwa ajili ya mabalaa. I speak in Jesus name. Popote pale ulipo, I speak in Jesus name, mabalaa yote yakakuondoke, mikosi ikakuondoke, roho ya masturbation ikakuondoke, ukawe huru kuanzia sasa in Jesus name. Amen. Haya, asante sana, usilie, uwe na amani, Mungu atakusaidia na kila kitu kitakuwa sawa sawa, brother.
Nashukuru sana, nashukuru kabisa.
Haya, asante. Haya, asante. Naomba nikwambie kitu kimoja. Ukimwamini mtumishi wa Mungu bila midhaa, unasaidika. Watu wengi ambao hawasaidiki ni wale ambao wanaleta midhaa. Ukimwamini mtumishi wa Mungu unasaidika. Follow hii account sasa hivi, tulia hapo usikilize nini Mungu anachokisema. Ukitaka kuongea na mimi namba hiyo hapo, piga, nitakueleza mambo yako yote unayotaka. Halo, habari ya saizi? Halo, halo, habari ya saizi? Karibu. Halo, halo,
Habari.
salama, karibu.
Asante.
Uko wapi?
Nipo Lamadi.
Hmm?
Nipo Lamadi.
Ndo wapi?
Eneo.
Unakuja tarehe 4 mwezi wa 12.
Ndio.
Jitahidi ufike, ni ibada muhimu sana na itakwenda kubadilisha maisha yako.
Ndio.
Unategemewa wewe, una kundi kubwa nyuma yako linahitaji msaada. Njoo tubadilishe maisha yako.
Sawa kaka.
Haya, habari ya saizi? Halo, Kimoja. Mungu anao watumishi wake. Mungu anao watumishi wake. Mungu anao watumishi wake. Ukiamini maisha yako yanabadilika. Habari ya saizi?
Salama sana. Unachosikia?
Amina. Uko wapi?
Ipo Morogoro Geita.
Wapi?
Morogoro Geita.
Habari za huko?
Nzuri. Ndio, maana yani posti yako kwa
Wapi?
unaona posti ya bila ya kuhusiana na maisha yako.
Mungu anahitaji kukusaidia, lakini kuna vitu vingi unafanya vya ajabu ajabu.
Ndio.
La kwanza inabidi uache hiyo roho ya masturbation inayokuandama.
Ndio.
Unafanya sana, labda unipinge.
Nishawahi kuwepo.
Inabidi uache sasa, kwa sababu sasa ukifanya sana sasa ukimgeuza mkono ndo mwanamke na kuaje mzee. Una miaka mingapi?
24.
24. Bado ni mdogo, lakini sasa achana na hayo mambo. We kausha tu, oga maji ya baridi, lala. So unajitesa, unatumia itakuja kukusumbua baadaye. Ukishakuja kuwa una miaka 50, miaka 40, unaishiwa nguvu za kiume. Kwa hiyo ni kitu kibaya. Kingine ndakuombea uchumi, kwa sababu unapambana sana, lakini hamna kitu kinachokwenda kwenye maisha yako. Umeona? Alafu roho za madeni, kwenu kuna maisha magumu sana. Ni watu ambao wakati mwingine hata riski tu ya kula kawaida inakosekana. Kwa hiyo wewe unahitaji usaidiwe kweli, unahitaji usaidiwe kweli ili uweze kuondoa hiyo hali ya kwenu yani ni hali inayotisha. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Tarehe 4 mwezi wa 12 njoo Dar es Salaam tubadilishe maisha.
Aya, sawa. Maana nilibahatika kuja kama mara tatu.
Na ulishawahi kuja?
Nilikuja mara, nilifika hapo mara tatu nakumbuka.
Okay, tukazungumza.
Tuliongea mara ya kwanza ukaniambia nije kanisani Jumapili. Kwa bahati mbaya ilikuwa sijafanya maandalizi vizuri.
Basi njoo tarehe 4, njoo tarehe 4 mwezi wa 12.
Hichi mimi tarehe 3 kabla, ndio hivyo.
Ah, no, tarehe 4 kwa sababu tunafanya tarehe 5 kazi.
Haya baba.
Haya, asante. Marahaba, unaendeleaje?
Salama salama. Mimi naomba nisaidie ndugu yangu, maisha yangu magumu kweli.
Uko wapi?
Niko Dar es Salaam Temeke.
Temeke, njoo Ijumaa saa 12 jioni. Tufanye kazi.
Sawa sawa.
Na kuombea wewe ambao unanifuatilia popote pale unaponiangalia, Mungu akusaidie. Mungu akusaidie in the name of Jesus Christ. Wewe ambao unanifuatilia sasa hivi. Na usisahau kufollow hii account, hii ndio account yangu official. Mungu akuinue, Mungu akufanikishe wewe ambao unanifuatilia sasa hivi. Huu ni usiku ambao mimi naomba. Kwa chochote nitakachokitamka kwako, jua kitakwenda kufanyika, kwa sababu nitakuombea mpaka asubuhi. Na ikiwezekana andika jina lako tu hapo chini, wala usione aibu. Oh, sijui wataniona nimeandika jina langu au nao waogopa hata wakujui. Andika jina lako hapo kamili, nitaliona na malaika wangu ambao na operate nao wataliona. Andika tu jina lako vizuri hapo, usiandike moja, andika majina yako yote. Sasa kama unaona aibu, haya waonee aibu au unawaonea aibu. Habari ya saizi?
Ishi.
Karibu.
Sasa tumewahi ongea mara kwa mara kutoka Nairobi, Kenya.
Karibu sana. Naam.
Ya, ninauliza kuhusu kwamba kutakuwa na mkutano lini tena huko
Wapi? Tanzania?
pale kanisani,
Ni tarehe 4 mwezi wa 12.
kwa sababu huku tumeambiwa maneno kwamba hali si nzuri. Sasa sijui inakuwaje huko, ama unaweza tuambia?
Ni kweli kuna hizo taarifa kwamba kunawezekana kukawa na hizo taharuki zinazosikika, haijawa insurance, lakini tunamwamini Mungu kwamba vijana watatulia na mambo yataenda vizuri.
Kwa sababu hata sisi pia hatupendi vurugu, kwa sababu vijana wetu wakiumia, sisi wengine tunaumia, kwa sababu tunaongoza vijana, ndio wanatufuatilia, wanatuamini. Sasa kama mimi nikiona vijana wanaumia huwa nasikitika kabisa. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu nchi iweze kuwa sawa, lakini haizuii mtu kuja, kwa sababu wako Wakenya wengi tu ambao pia nao wana plani kuja tarehe 4. Kwa naamini Mungu atasaidia, itakuwa sawa tu.
Ndio ilikuwa imetupea wasiwasi huku, lakini kama unatuhakikishia kwamba kwa salama, basi tutakuja.
Yeah, sawa, haina tatizo. Mungu awasaidie fike salama.
Mtumishi, naona ulifanya kazi nzuri, ukaenda mpaka kuongelesha Waislamu, tulifurahi sana.
Mungu ni mwema. Dini ni upendo. Siku zote nimekuwa nikifundisha kwamba dini ni upendo. Sasa watu wanataka kututenga, watu wanataka kuleta udini, ukabila. Dunia iko hivyo. Sisi ni wamoja, sisi ni Waafrika. Dini zimekuja tu, tumeletewa dini hizi. Hizi dini hazijashuka kutoka mbinguni, ni watu walituletea vitabu, tumeviamini, basi vinaanza kututenga mpaka unakuta mtu anamuua hadi Mwafrika mwenzie kwa sababu ya dini. Unakuta mtu anamtenga ndugu yake kisa dini, haongei naye mpaka anazikwa. Kwa ni mambo ya kutisha sana, lakini sisi ambao wengine tumeamua kutoka nje ya boksi, tunaangalia kwa upana mambo kiumbali na kiundani zaidi, utakuja kugundua kwamba dini ni upendo, na kama dini ni upendo, huwezi ukamchukia Muislamu, huwezi ukamchukia Mkristo, huwezi ukamchukia mtu yoyote. Ndio maana mimi sieleweki na sitakubali kueleweka, kwa sababu siku nitakayoeleweka tu ndio utakuwa mwisho wangu. Tawavuruga mpaka naondoka duniani, kwa sababu ninachotaka mimi sio kuleta balance katika dini, lakini ninachotaka mimi ni kuiaminisha dunia kwamba unaweza ukaishi kwenye dunia bila kumchukia mtu kwa sababu ya dini yake, bila kumchukia mtu kwa sababu ya dhehebu lake, bila kumchukia mtu kwa sababu ya appearance yake. Sisi ni wanadamu, tunapaswa kupendana. Tabia zinaweza zikawa tofauti, malezi yanaweza yakawa tofauti, lakini mwisho wa siku lazima tukumbuke kwamba sisi ni wanadamu na Mungu ndo aliyetuumba, na hakutuumba tuuane kwa sababu ya imani, hakutuumba tutengane kwa sababu ya dini au dhehebu. Kwa hiyo huo ndio mtazamo ambao mimi ninao na ndio wito wangu kujaribu kuieleza dunia, jamani, sisi ni watu wa moja, sisi ni wanadamu, tunapaswa kupendana na kadhalika. Kwa hiyo wategemee tu watu kutonielewa kama watagoma kunielewa, kwa sababu vile vile uwezo ukaeleweka na dunia nzima. Ukieleweka nao ni tatizo pia.
Na kwa kweli tulifurahi, maana hizo clips zimeenda viral. Haikuwa rahisi kwa kiongozi kama wewe kufanya vile ulivyofanya. Ulishangaza wengi sana, na hiyo hongera kabisa kwa kazi nzuri unayoifanya
Nashukuru sana, tuko pamoja. Mungu akubariki sana.
katika jamii na katika familia. Nashukuru sana mtumishi,
Amen, asante sana.
asante.
Okay, watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Andika hapo chini dini ni upendo. Andika hapo chini kwenye comment, dini ni upendo. Usisahau kuandika majina yako hapo. Malaika ambao malaika wanaona hapo. Nia yako Mungu anaiona. Usidharau. Usidharau. Na follow hii account kama bado hujafollow, make sure una follow kwa sababu I want to pray for you in Jesus name. Karibu sana.
Hello.
Habari ya saizi?
Hello, wema.
Kwema.
Habari ya uzima mtumishi.
Naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Joseph Mwanda kutoka Tunduma.
Habari za Tunduma.
Salama tu huko.
Unakuja tarehe 4?
Tarehe 4 mwezi wa 12. Hatuja nani, sijui nani itakuwaje kuhusu, maana tarehe 9 Disemba tuna nani hapa kwamba maandamano yatakuwepo. Sasa tujui nani kama itakuwaje utaratibu wa nchi yetu.
Kia Mungu. Tarehe 9. Kia Mungu.
Tarehe 9.
Wanataka kukiamsha?
Naona nataka ukiamsha, ila sidhani, lakini maana sasa kila mahali washamwaga askari wanafanya patrol. Sidhani kama itakuwepo, kwa sababu asilimia kubwa wanaoleta vurugu ni vijana. Yaani kwa mtu mwenye akili zake timamu anayejitambua na familia, huwezi kufanya ujinga namna hii. Asilimia Kenya kwamba hiyo tarehe 9 watu waandamane, na baadhi pia ya watu maarufu hasa kwenye mitandao ya kijamii.
Okay. Sawa, tutamwomba Mungu atusaidie mambo yaende vizuri, vijana wetu wawe salama.
Ndio nilikuwa najaribu kufuatilia hapo kwenye nani, kwenye mtandao wa Facebook hapa, ukawa umeposti pale kwamba piga simu sasa hivi ni kuambie maisha yako. Kwa nipiga piga hapa, simu ilikuwa inatumika, bahati nzuri ikawa inaita hapa, ikawa umepokea.
Sawa, haina tatizo. Uko mkoa gani umesema?
Nipo mkoa wa Songwe tu ndugu.
Songwe. Njoo basi tarehe 4 tufanye mazungumzo.
Haya,
Mungu atafanya tupata kuwa salama, hakuna kinachoshindikana.
ameni.
Yeah, shukran sana kaka.
Asante.
Na hello?
Bwana Yesu asifiwe.
Ah, simu itaniua sasa. We, mambo haya. Hello?
Halo.
Habari ya saizi? Habari ya saizi, habari ya saizi. Inakuwa mnaofanya biashara, Mungu akawasaidie biashara. Niweke ndege sijui. Mnaofanya biashara, Mungu akawasaidie biashara zenu zikawe, Mungu akawasaidie biashara zenu zikafanye vizuri. Haya ndio maombi yangu. Mungu akawasaidie biashara zenu zikafanye vizuri, mkawe kichwa na wala sio mkia. Nawaombea sana, Mungu awasaidie. Kila Mungu. Mungu awabariki sana, Mungu awatende yaliyo makuu. Sasa namba hiyo hapo, nitumie ujumbe kwenye WhatsApp kwa sababu nataka kuingia kusali sasa hivi. I want to pray for you. Nataka nikuombee mpaka asubuhi. Usiache kufollow hii account, hii ndio account yangu. Follow hii account. Nataka nikuombee mpaka asubuhi. Kwa hayo majina yako utakaponitumia ndio nitakuombea, sawa? Sawa. Nitakuombea. Nahitaji kupata mtoto. Kuna mahitaji mengine huwezi kuyaweka hapa, maisha ni siri. Lakini ukinitumia ujumbe kwenye hiyo namba, maana yake nitakuombea mpaka asubuhi. Kwa hiyo naomba ufollow hii account, usiache kufollow hii account kwa sababu hii ndio account yangu na watu wengi wanabarikiwa kupitia hii account. Haya, hii ndio account yangu ambayo utapata mafundisho yangu sahihi, utapata maelekezo. Achana na zile account wanaekaeka machata Freemason, wale ni matapeli. Ndio maana nasisitiza ufollow hii account kwa sababu hii ndio account yangu official. Na Mungu awabariki wote mlio follow in Jesus name. Amen.